Asifiwe sana. Katika ulimwengu huu tumeitiwa jambo moja la kufanya kazi. Mathayo 28:19 Biblia inasemaje? Mathayo 28:19. Basi enendeni wapi? Ulimwenguni mkafanye nini? Hilo ni ombi, ni agizo. Unaposoma Biblia tulia vizuri, tofautisha kati ya maombi na maagizo. Hilo ni agizo. Mtunzi wa wimbo huu sina historia yake kamili, lakini anasema usikatae kazi yake Bwana, ukae tayari kuifanya kazi, wende popote Mungu akuitapo, nawe utaona furaha. Wapi wapendwa? Kazini. Ubeti wa pili, usikatae kazi yake Bwana. Kwa nini kawia? Fanya kazi leo. Mavuno meupe, wachache wavuni. Onesha furaha kwa kazi ya Bwana. Haleluya! Wala ambao umekuwa na huzuni shambani mwa Bwana, tunaitwa kuonesha furaha tunapofanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Beti wa tatu anasema usikatae kazi yake Bwana. Kukataa pendo kwako ni hatari. Saa ya rehema, Yesu akiomba ziungame dhambi zifutwe wapi wapendwa? Tunapaswa kufanya kazi ya Bwana. Na jioni ya leo mchungaji mmoja nikamsikia akihubiri akasema, moja ya kosa ambalo tunalifanya ni kufikiri ya kwamba watu walioko nje ni wagumu sana, ama hawako tayari kupokea neno. Yaani wewe ukikaa hapo unafikiri mkini Waislamu ni wagumu hivi wanaweza wakasikiliza nikafungua Biblia? Na wao wale watumishi wa Mungu wanakusubiri uende, maana Biblia inasema utaona furaha wapi? Yaani tuna mitazamo ambayo tunayo juu ya watu. Ukiwaona watu ni warefu wanakunywa, unadhani ni wagumu, hawawezi kukusikiliza, ukasahau ya kwamba kazi hii ni kazi ya Bwana na yeye ndiye anayeifanya akikutumia wewe kama chombo. Na hivyo jioni ya leo natamani nitambulishe kwenu idara makini sana ndani ya kanisa hili, na si nyingine ni idara ya uchapishaji. Idara ya uchapishaji ina historia ndefu katika kanisa hili. Ndiyo idara ambayo imeendelea kulifanya kanisa letu kuwa tofauti na makanisa mengine. Idara ya uchapishaji ndiyo idara pekee ambayo imeendelea kuimarisha washiriki ndani ya kanisa. Ninyi ni mashahidi, wale tuliowabatiza kwa kuwapa vitabu ama vijizuu wamedumu kanisani muda mrefu ukilinganisha na wale tuliowabatiza tu kwa efoti bila kuwapatia kitabu ama kijizuu. Ninyi ni mashahidi, wale wanaosoma neno la Mungu wamekuwa wavumilivu hata nyakati za pepo mbaya kulinganisha na wale ambao hawasomi. Natamani muda huu nitambulishe idara hii, alafu kabla sijaendelea mbele, basi nitaita kwaya kanisa itatupatia wimbo. Katika idara ya uchapaji, wapendwa, kabla sijaenda mbali kuelezea mambo mengine, nianze kwa kueleza wazi ya kwamba idara ya uchapishaji ndani ya kanisa letu ni idara ambayo inapaswa kukumbatiwa. Idara zote zinazoendeshwa ndani ya kanisa zinategemea idara ya uchapaji. Tuna idara mbalimbali. Moja ya idara ni ipi? Ukiachana na idara ya uchapaji, nashukuru kwamba wakati tunarejelea tulichokifanya katika siku 10, nilidokezewa kwamba watu mmesinzia, si kwa sababu hamkujua masomo yaliyopita, ni kwa sababu mlizidiwa na ubwabwa. Na wauliza hivi, moja ya idara ndani ya kanisa ni ipi?
Kuna idara ya shule ya Sabato, idara ya huduma, ziko idara nyingi.
Ziko idara nyingi. Nyingine umetaja mbili, eh?
Na nyingine ndio idara ya
Sasa swali langu La msingi, kuna idara ambayo inajiendesha bila kutunza kumbukumbu, bila kuandika, bila machapisho. Idara hiyo ipo eh? Shule ya Sabato mnaendelea bila machapisho eh? Vijana mnafanya kazi bila machapisho eh? Idara nyingine imesema ni ya huduma eh? Huduma mnafanya kazi bila machapisho eh? Sasa tuangalie kwa kifupi kwanza kabisa hizi habari za uchapaji, mwasisi ni nani? Hizi habari za kuandika andika, mwasisi wake wapendwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya! Yeye ndiye aliyetoa kibali kwa kuandika mwenyewe. Baada ya kuwa ameandika, sasa anawapa maagizo watumishi wake kuandika. Na niuliza mwinjilisti, Mungu aliandika wapi? Patana nami katika kitabu kile cha Kutoka sura ile 31 fungu la 18. Na unajua Mungu anapoandika anaweka muhuri ya kwamba anaidhinisha sasa maandishi yale ambayo ameruhusu watu waandike. Na hapa nitakwenda mbele kidogo, taangalia mambo kadha wa kadha katika idara hii kwa wakati huu. Kutoka 31:18, neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za shuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Ndio. Sawa. Chanda ni nini? Mungu anaweka muhuri wa maandishi. Hasa akiweka muhuri wa maandiko haya, neno la Mungu hili, anaandika katika mbao mbili za mawe. Aliandika vitu gani kwenye hizo mbao mbili za mawe? Akaandika amri. Baadaye unajua kilichotokea ni nini? Musa wakati anashuka mlimani, sura ya 32 nitasoma wenyewe kuanzia fungu la 15, 16 na 19 huko. Inaeleza kwamba kuna saa Musa wakati anashuka akakuta watu wametenda maovu, wametengeneza sanamu ya ndama na kuanza kuisujudia. Ndipo Musa akakasirika, akazibomoa, akazitupa zile chini, zile mbao mbili za mawe zikafanyaje? Zikapasuka, zikavunjika. Kuna kisa kimeendelea pale, lakini baadaye Mungu alimwambia, ninakupa kazi ya kuchonga zile mbao. Kusudi langu la kuweka muhuri bado liko pale pale, ninaandika tena. Nenda soma fungu sura ya 34 aya ya kwanza. Kitabu chocho cha Kutoka sura ya 34 aya ya kwanza. Naomba usome kwa sauti.
Anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Musa amevunja, Mungu anamwambia chonga tena na mimi nitaandika yale ambayo yalikuwepo, yale ambayo nilikuwa nimeandika nitayarudia tena kuyaandika. Bwana asifiwe. Na Kutoka 32 fungu la 24 neno linasemaje?
24 anasema, nikawaambia mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje.
Ndio.
Basi wakanipa.
Sorry, unasoma fungu la ngapi?
32:24.
Okay, soma fungu la 15 na 16.
32
No, 32, 15 na 16.
anasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndio.
16. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Kabisa, Bwana asifiwe. Kazi ilikuwa ni ya nani? Maandiko yalikuwa ya nani? Aliyeandika alikuwa ni nani? Kwa hiyo Mungu Mchapaji namba moja anachapa, baadaye anamkabidhi mwinjilisti wa kwanza Musa, anamwambia Musa, nenda kahubiri, nenda peleka hili neno. Baadaye siku zinapozidi kusogea, kinachotokea ni nini? Tunaona ya kwamba Mungu anaruhusu wanadamu, manabii kuanza kuandika. Mkisoma Biblia vizuri utakuta kila mahali Mungu anamwambia, kwa mfano Yohana kitabu cha Ufunuo, uyaonayo uyaandike. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Habakuki anaeleza, anasema hiyo njozi uiandike, uifanye iwe wazi, isome kama maji. Bwana asifiwe. Na hivyo hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:9 inaeleza habari ya wazazi akitoa maonyo jinsi ya kufundisha, anawaambia pia waandike hizo amri na maagizo ya Bwana ili iwe kumbukumbu na kuwafundisha watoto wao. Kanisa hili la Mungu linaongozwa na vitu vingapi wapendwa? Kanisa hili linaongozwa na vitu vingapi? Vingapi? Vitano? Vitatu. Cha kwanza Biblia, cha pili roho ya unabii, cha tatu kanuni iko wapi hapa? Mzee nani mwenye kanuni? Iko wapi? Anaiomba hapa. Bwana asifiwe. Sasa natamani nizungumze kidogo kuhusiana na hiki kinachoitwa roho ya unabii, maana ndipo tunatokea hapo, hasa ndipo tunakuta idara ya uchapaji hapo, kana kwamba ndipo imekita mizizi hapo. Karibu mzee, hiyo ni kanuni ya kanisa toleo la ngapi? Ile ya juzi eh? Asante. Ninaomba nisome ukurasa wa 133. Ukurasa wa 130 ngapi? Ukurasa wa 130 ngapi? Ukurasa wa 133. Na ninasoma hii kwa sababu maalum. Kwa sababu tunaiamini Biblia, haleluya. Tunaongozwa na hii miongozo yetu, kanuni ya kanisa, lakini pia tunaongozwa na vitabu vya roho ya unabii. Sasa ninahitaji nisome kwenye mwongozo wa kanisa, ukurasa ni 133, inasema huduma za uchapishaji. Huduma za uchapishaji huratibiwa na kukuza uinjilisti wa vitabu chini ya usimamizi wa Baraza la Huduma za Uchapishaji pamoja na taasisi husika katika eneo hilo. Kanisa hili mna baraza la huduma ya uchapishaji? Ipo. Hata hivyo niwaulize, kiongozi wa idara ya uchapaji humu ndani ni nani? Anasema ni wewe. Upo. Bwana akubariki sana. Katika mwongozo huu wapendwa, na niruke nisome mambo machache. Anasema kuna mahali pengine ambako sauti ya mchungaji haiwezi kusikika, mahali ambako kunaweza kufikiwa na machapisho yetu tu, vitabu, magazeti na vitini vilivyojaa ukweli wa Biblia ambao watu wanaohitaji. Kuna mahali wachungaji hawafiki, hawatafika kufanya voti, hawatafika kuhubiri, hawatafika kusimama, lakini vitabu vitaenda na watu wataokolewa. Haleluya. Mwongozo unaendelea kusema, hicho kitabu kimenukuliwa kwenye kitabu kinaitwa Colporteur Ministry ukurasa wa 4. Colporteur Ministry ndio hicho hapa kinaitwa Uinjilisti wa Vitabu, ndio tafasiri yake. Inaendelea kusema katika ile peji ya 93, kazi ya huduma za uchapishaji ni uinjilisti na malezi ya washiriki. Ellen White aliwahimiza washiriki kuuza au kugawa bure machapisho yetu. Uuzaji kwa kutumia wainjilisti wa vitabu. Mungu anahitaji wafanyakazi kutoka katika kila kanisa kati yetu waingie katika kazi yake kama wainjilisti wanaokwenda nyumba kwa nyumba. Kitabu hicho kinaitwa Wainjilisti wa Vitabu, ukurasa ule wa 20. Washiriki kugawa bure. Huu ni mwongozo wa kanisa, mnanielewa eh? Kama huamini ni huu mwongozo wewe, itabidi sasa tukuweke pembeni, tukupe shule nyingine. Nasoma hapa, anasema washiriki kugawa bure.
Kila muumini atawanye vitini na vipeperushi na vitabu vyenye ujumbe wa wakati huu. Siku nimesimama hapa nikawaambia, jamani, kila mtu angalau atoe sabato ya kweli 3500. Sikukurupuka, ni maagizo yameelezwa kwenye miongozo yetu. Inaendelea kusoma. Hapa ndani tunahitaji tuwe na mratibu wa huduma za uchapaji, lakini pia lazima liwepo baraza la huduma za uchapishaji. Wazee lazima msimamie, otherwise muwe mna mashaka na hii miongozo yetu. Kwa hiyo inawatia moyo kanisa lirudi liamke. Sasa baada ya maisha kuwa yameendelea, wapendwa, katika Ufunuo 19:10, hebu tusome hapo. Ufunuo 19:10, Biblia inasemaje? 19:10, hamna aliyefika?
Inasema,
Ndio.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Jamani, ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Ndio roho ya unabii. Sasa roho ya unabii, tunavyo vitabu tunavyoviita vya roho ya unabii. Ni vitabu gani hivyo? Kanisa, Bwana asifiwe. Tuna vitabu tunasema vya roho ya unabii. Ni vitabu gani hivyo? Vinakuwa kuwaje? Vinatoka toka wapi? Vimeandikwa na nani? Hivyo vitabu vya roho ya unabii. Maana wakati Yohana anamsujudia malaika, malaika alimwambia usifanye hivyo. Msujudie nani? Si ndio eh? Alafu akasema, akaongea habari ya ushuhuda wa Yesu, akasema ni roho ya nini? Ndio nauliza, roho ya unabii ni kitu gani? Hivyo vitabu tunavyosema ni vya roho ya unabii, ni vitabu vya namna gani? Unajua, msizuke mnasinzia. Wakati kama huu sio wa kusinzia. Mnaendelea watumishi wa Mungu. Karibu.
Vitabu vya roho ya unabii ni vitabu vya ambavyo Nabii Ellen White aliviandika.
Ambapo Nabii Ellen White aliviandika. Kanisa hili wapendwa, tunaamini Ellen G. White ni nabii wa Mungu. Kama kuna mna shida shida, jamani, mnajua kutumia fursa. Kanisa mnajua kutumia fursa. Mnaye mchungaji hapa bado yupo, kabla hajaenda, na muda sio mrefu akaenda. Haleluya. Sasa wakati bado yupo, hana majukumu mengi kama vile wachungaji wengine, akishapewa mtaa mambo yanakuwa ni mengi. Mumtumie kama kuna vitu ambavyo mnaona vinaleta shida hamvielewi, awasaidie. Bwana asifiwe. Haya, mnaye mkurugenzi hapa amewekwa jirani yenu, mumtumie. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna saa mtawatafuta hamtawaona. Haleluya. Ehe. Kwa vitabu vyote ambavyo vimeandikwa na Ellen G. White ndivyo vitabu tunavyoviita vitabu vya roho ya nini? Sasa vitabu vya roho ya unabii vina kazi gani? La kwanza limeisha. La pili, kazi ya hivyo vitabu vya roho ya unabii ni ipi? Nani anajibu haraka?
Kazi yake ni kufunua baadhi ya maandiko ambayo pengine hayapatikani katika Biblia au kufafanua kwa urahisi zaidi.
Asante. Asante. Na wewe nyuma.
Kutuelekeza katika kweli yote ya Mungu, kuiweka wazi, kwa sababu hivi vitabu vimekuwa ni nuru ndogo inayofafanua nuru kubwa ya Biblia.
Kanisa, Bwana asifiwe. Vitabu hivi havipingani na Biblia. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Roho ya unabii haiendi kinyume na nini? Roho ya unabii inafafanua nini? Yako mafungo ambayo unaweza ukayasoma usiyaelewe. Roho ya unabii inakusaidia kuyaelewa. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kanisa, mnanielewa? Mpo vizuri eh? Na moja ya vitabu ambavyo nawatia moyo kuvisoma wakati huu ni hichi kitabu Tumaini la vizazi vyote. Wakati mnapokuwa mmekata tamaa, mtapata faraja katika kitabu hiki. Haleluya. Kitabu kingine ni kitabu cha Pambano Kuu. Hata juzi nilikuja nacho hapa nikaeleza mambo yake. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Ziki Inakuja, lakini kuna nini? Pambano Kuu na Ziki Kuu zimejaribu kueleza mbinu mbalimbali za shetani ambazo anaenda kuzifanya katika siku hizi za mwisho. Lakini kitabu kingine ambacho hupaswi kukikosa ni hichi hapa kitabu. Kinaitwaje? Wangapi wana hichi kitabu? Wengine mnashangaa. Ngoja niwasomee. Wale kuna moto ulitokea wapi? California, Los Angeles, sio wapi. Kuna watu wamenukunukuu vifungu humu ndani kwenye hiki kitabu, na mimi nitawasomea walivyonukuu. Kinaitwaje? Kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Haleluya. Katika sura ya 8 ya hiki kitabu ambacho kimeandika miji mikubwa. Sikiliza vizuri. Kitu ambacho nimeona kimewekwa kwenye mitandao sasa hivi kuna trend ni Chicago na Los Angeles, si ndio? Naomba nisome jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alionyeshwa. Anasema matukio ambayo yangetokea hivi karibuni katika mji wa Chicago na miji mingine mikubwa pia yalipitishwa mbele yangu. Kwa kadri uovu ulivyoongezeka na nguvu za ulinzi wa Mungu zilipoondolewa, kulitokea pepo kali, tufani ziletazo uharibifu, majengo yaliharibiwa kwa moto na kuporomoshwa chini kwa matetemeko ya nchi. Muda mfupi baada ya haya, nilionyeshwa kuwa maono ya majengo katika Chicago na ukusanyaji wa fedha kutoka kwa watu wetu ili kujenga majengo hayo na uharibifu wa majengo hayo ilikuwa ni somo kielelezo kwa washiriki wa kanisa. Lilikuwa likiwaonya wasiwekeze rasilimali zao kwa wingi mjini Chicago au mji mwingine wowote ule isipokuwa tu kama maongozi ya Mungu yamefungua njia bayana na kuelekeza wajibu wa kujenga au kununua kulingana na umuhimu kwa ajili ya kutoa maonyo. Tahadhari hiyo hiyo ilitolewa kuhusiana na ujenzi katika mji wa Los Angeles. Nimeelekezwa kwa kurudia rudia kuwa hatupaswi kuwekeza mali zetu katika ujenzi wa majengo ya gharama kubwa katika miji. Juzi wakati moto umetokea kule, majengo yameteketea, ndipo watu wakaenda wakanukuu hivi vifungu, wakaanza kuposti. Wakati wanaposti wanadhani wanaigiza, unabii unazidi kutimia. Haleluya! Na sio hayo tu, mambo mengi yanakwenda kutimia katika hichi kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kimejaribu kueleza mambo mengi ya kutisha, na saa nyingine watu wengine wakisoma wanaogopa, wanaona mambo haya, mbona inakuwa hivi, inakuwa vile. Lakini wapendwa, hatupaswi kutishwa, ila tunapaswa kuwa tayari. Nisome ukurasa wa 154 inayoongelea habari mvua ya masika. Mvua ya nini wapendwa? Mvua ya masika. Na kuna watu tumekaa hapa hatujui habari ya mvua ya masika. Hebu niambieni, mvua ya masika ni nini? Siku ikishuka kutakuwepo na mafuriko ya kutosha. Haya, hebu niambieni, karibu mtumishi.
Roho Mtakatifu.
Anafanyaje sasa? Ndio anakuwa masika au mvua?
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu.
Aha. Ndio inakuwa mvua ya masika. Naomba nisome kipengele kidogo. Kuna mtu mzee karibu.
Mvua ya masika ni ujumbe utatangazwa kote duniani na watu wengi watafurika kuja kanisani kukimbia hiyo shida inayokuja.
Okay. Kuna mwingine?
Asante. Katika nchi ya Palestina kulikuwa na misimu miwili ya mvua. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni mvua ya vuli, ya pili ilikuwa ni mvua ya masika. Mvua ya vuli iliotesha na mvua ya masika ilikomaza kile kilichooteshwa. Hivyo basi, mvua ya vuli Tunaweza tukasema ni kipindi cha mitume ambapo Roho wa Mungu aliwashukia wale mitume na wakaanza kunena kwa lugha mpya. Lakini mvua ya masika inatarajiwa kwa wacha Mungu ambao kipindi hiki cha mwisho watamwagiwa na Roho wa Mungu, wataupeleka ujumbe kwa nguvu.
Asante, hata sina haja ya kusoma. Mpeni amina. Sasa wakati watu wa Mungu wanamwagiwa Roho wa Mungu kufanya kazi, kuimaliza kwa kishindo, na kama alivyosema mzee, watu wengi watakuja. Wewe uko tayari kwa ajili ya hiyo mvua ya masika? Hatunajua kama kuna mvua ya masika inakuja. Roho ya Nabii inasema, wapendwa, kazi ilivyoanza itamalizika kwa nguvu kubwa kuliko ilivyoanza. Ikiwa kazi ilianza siku moja, watu walibatizwa wangapi? 3,000, na hiyo ilikuwa ni mvua ya vuli. Habari gani mvua ya masika? Wakati ukidhani watu wote wamelala kama nilivyolala mimi na wewe, kuna watu wako serious wakimtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sasa katika idara hii ya uchapaji, kwanza kabisa tunaamini uti wa mgongo wa mtu ili kuwa hai lazima asome neno. Wale ambao wana Biblia wanapaswa kuzisoma, sio kukaa nazo. Watu wanapaswa kununua na kusoma vitabu vya roho ya unabii. Watu wanapaswa kununua vitabu na kugawa. Haleluya. Watu wengine wakasema vitabu havisomi, havisomi. Sikiliza, niwahi kueleza kipindi cha corona, wakati ambapo watu wanalia, watu wanahangaika, kila TV ukifungua unasikia leo si watu wamekufa 500, kule wamekufa 700, kule wamekufa 300. Ikafika saa watu ambao waligawiwa vitabu zamani, wengine vitabu vilikuwa vina miaka 20 kwenye makabati, wengine miaka 10, wengine miaka 15. Kwa sababu kwanza watu tulizuiliwa usiende hata kwa jirani. Si nakumbuka unajifungia nyumbani kwako mwenyewe. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Najua hapa Dumila hamkufungiwa vizuri, lakini sasa wenzetu walifanya nini? Wakati watu wamefungiwa, akishika simu yake kila akifungua ni misiba, misiba, misiba. Akisema ngoja nitafute faraja kwenye TV ni misiba, ni misiba. Mwisho wa siku akaanza kwenda kwenye makabati yao, anaanza kupekua, hivi naweza nikapata kitabu kitakachonitia tumaini? Anapopekua anakutana na kitabu kinaitwa Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote. Wakati ambapo tumaini limekosekana, fedha zimetupwa barabarani, watu wanalia, watu wanakimbia, watu wanazikwa makumi kwa makumi. Anapopata kitabu Tumaini la Vizazi Vyote, anaanza kufungua sura baada ya sura, na maombi mengi na hofu, ndipo anagundua kuna neno la matumaini, ndipo anagundua Yesu anatupenda, ndipo anagundua Yesu alitufia. Anaendelea kusoma kurasa baada ya kurasa, kurasa baada ya kurasa. Hata akiambiwa ni muda wa chakula, hana hamu ya chakula, maana neno la Mungu linazidi kumtia nguvu. Na kipindi hicho wengi waliona imani. Haleluya! Wengi wakamgeukia Yesu. Ndipo nyakati hizo watu wengine wakasoma, akakutana na kitabu, aliwahi kupewa kitabu akakitupa, kina vumbi, akicheki matukio ya siku za mwisho. Anakutana na sura, anaanza kusoma. Anapofungua, wakati anahofia, anaanza kusema zahama za mwisho wa dunia, dalili za marejeo ya Kristo hivi karibuni, mambo hayo yatakuwa lini? Kanisa la Mungu la siku za mwisho. Wakati amesoma hizo nyingine, anakutana na kanisa la Mungu la siku za mwisho. Anapotulia kusoma, mwisho wa siku anauliza, baada ya korona ilipoisha, wapendwa, watu wengi walitafuta imani na wakabatizwa, na sasa wapo kanisani. Unajua kitu kinachosikitisha ni kwamba kuna saa inakuja, walio ndani watafanya nini? Walio nje watafanya nini? Ndio maana mahali pa Biblia inasema shika sana ulicho. Wapendwa, hapo mlipokaa hapo, wewe unadhani ukiondoka wewe peke yako unamtisha Yesu. Kuna watu wako huko karibia 50 wanang'ang'ana, siku akipata upenyo wa kuingia humu ndani watashikilia, utawasema wewe unaenda kama unarudi, atasema sawa, ila Yesu anajua mimi nimeingia, wala siondoki. Wale ambao mnakaanza mnatisha watu, wapendwa, ikitokea tu changamoto ndogo unaanza kuwatisha, inawacha na kanisa lao. Sio wakati wapendwa, watu wako huko nje wanang'ang'ana, ambapo tunapaswa kwenda kuwaleta kwa Yesu. Bwana asifiwe. Twende tuwahubiri Injili.
Huwezi kuhubiri, najua ndio. Uko busy, najua ndio. Lakini chukua kitabu. Nimeendelea kutangaza. Chukua kitabu kimoja 3,500. Weka kwenye bahasha, mpe rafiki yako. Vile vitabu vinaongozwa na Roho wa Mungu. Wewe usihangaike, wewe mwambie chukua hizi hapa. Mnahangaika, mnatengeneza mazawadi kwenye masherehe, sio mbaya, mnabeba mizigo mingi, madiaba, masufuria, lakini wapendwa, mnasahau zawadi ya rohoni. Bwana asifiwe. Idara hii imekusudia na imekusudiwa kuwaokoa watu kule ambako hatuwezi kufika kwa kuhubiri, kule ambako hufikirii kufanya effort, huko vitabu vinapaswa kwenda, majarida yanapaswa kwenda, vijizuu vinapaswa kwenda. Ngoja niwaambie kilichotokea. Mama mmoja, wakati tunagawa vijizuu, vile vijizuu vikubwa mnafahamu eh? Si mna vijizuu vidogo alafu kuna vile virefu. Mama huyu anauza maandazi yake, yeye mkifika naombeni vingi, naombeni vingi. Kumbe hana mpango wa kusoma vijizuu, ila ana mpango wa kufungia maandazi. Hivi ni kama ni ninyi ndio Dumila Juu. Kila mkipita pale kuna mama anauza vitumbua ama maandazi. Mnaenda kushuhudia ni jamani, naombeni na mimi nitagawia watu. Alafu mkagundua anafungia maandazi, mtajisikia semeni uhalisia vibaya. Ndivyo na wenzenu walivyojisikia vibaya, wakasema mama huyu, yani tunaleta vijizuu tumenunua kwa hela zetu, alafu yeye anafungia maandazi. Lakini kiongozi alikuwa na hekima, akamwambia kesho mkienda mpelekeni vingine. Haleluya, acheni auzie maandazi. Kama ni ninyi baraza mtapitisha eh? Wakaanza kupeleka wapendwa, kumbe ile mama ni kweli anauza maandazi, asijue anasaidia kuhubiri Injili. Mtu mmoja, mzee mmoja ameletewa maandazi chumbani kwake, sebuleni pale anapokunywa chai. Baada ya kuwa amekunywa chai akavutiwa, maana ni mpenzi wa kusoma magazeti, na mara nyingi maandazi yanafungwa kwenye nini? Akataka kuona hili gazeti ni la michezo ni la nini. Wakati anapekua pekua hivi, wapendwa, anaona ujumbe sio wa kawaida, akamwaga yale maandazi kwenye sahani. Ndipo bahati nzuri akakutana na ujumbe, ujumbe ambao ulimwelekeza kwa sabato ya kweli. Akaamua kutafuta kanisa lilipo. Haleluya! Wakati anapotoa shuhuda jinsi alivyopokea imani, hakuhubiriwa kwenye foti, hakuhubiriwa na mtu, lakini alihubiriwa na kijizuu kilichofunga maandazi. Ndipo wale washirika waliokasirika, waliomchukia yule mama, wakasema, acheni Mungu aitwe Mungu. Kitabu kinafanya kazi vile ambavyo huwezi ukaelezea. Haleluya! Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinafanya kazi, hakiangalii sura wala cheo. Wakati wewe mpendwa, ukienda ofisini, hata kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, anza kusema mheshimiwa, mheshimiwa, unajua mheshimiwa, kimekuja, Yesu anakuja. Sawa, Yesu anakuja, lakini akisoma kitabu, kama ni mzinzi, kitabu kitamwambia acha uzinzi kwa jina la Yesu. Haleluya! Kama ni mwizi, kitabu atasoma. Hapo kuna mtu kaniona, kimesemaje? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Wakati ambapo tukihubiri kuna saa nyingine tunalegeza, wanaita kulegeza, eh? Yaani unahubiri mahubiri, yani badala utoe kama yalivyo, na hapa sije nikaharibu hali ya hewa nikafunguliwa mashtaka. Lakini kitabu wapendwa, hakiangalii hali ya hewa. Kama ni mnyama kinamtaja mnyama waziwazi, kama ni pembe ndogo kinataja waziwazi pembe ndogo, kama ni ibada ya Jumapili kinataja, sio ibada. Bwana asifiwe. Alafu tunakwambia chukua kitabu pelekee mtu ajue ukweli, bado una sita sita. Sikiliza mpendwa, hata niulize swali. Wanasema tutakuwa na taji. Haleluya! Kule mbinguni kila mtu atakuwa na nini? Taji, lakini zitatofautiana. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ataenda mbinguni bila taji? Mbinguni. Wewe mzee unalala, nauliza habari za taji, wewe unalala eh? Mimi naongea mambo Nyeti, alafu washiriki mnalalaje? Sikiliza. Taji maana yake ni nini? Sasa tusaidie. Anaposema watu wataenda, lazima kila mtu awe na taji. Hizo taji tunazipataje? Leo kwa sababu ya nini? Unaenda kununua dukani kwa ajili ya kufanya kazi. Ehe. Mtumishi, nashukuru umesimama, hebu tusaidie jibu kabla hujaondoka. Ngoja kwanza. Yule anayeondoka alete jibu kwanza kabla hujaondoka. Basi wewe tu hapo utarudi. Pastor, karibu.
Nashukuru sana. Taji lilizungumziwa hasa kitabu cha Ufunuo kinachotoa ahadi hasa, kama sijasahau, nahisi ni kanisa la Smirna ndio alipitia adhabu mbalimbali, anaambia kwamba watavikwa taji. Na katika lugha yenyewe, lugha ya Kiyunani, taji zenyewe zipo za aina mbili, kuna Stefanos na Diadema, kama sijasahau. Kuna taji la ushindi na ndicho kilichozungumziwa pale, alafu na taji ile nyingine ambapo ilirejelea historia, ambapo walikuwa wakiwatunuku sana sana michezo ile ya kukimbia, yule anayeshinda basi alikuwa anapewa taji.
Ya kukimbia.
Na kimsingi nisielezee sasa kuna taji ya aina, sasa nirejelee sisi, tunajua tupo safarini, tupo katika pambano, si ndio jamani? Nyoka anapigana na wale waliosalia. Kwa hivyo tupo humo katika vita hiyo ya kiroho. Kwa hiyo yeye anaelezea vizuri kwamba vita yetu sio ya kimwili. Kwa hivyo washindi ambao ndio sisi sasa tutapewa hiyo taji kwa juhudi tulizofanya ulimwenguni.
Asante wapendwa, Bwana asifiwe. Sambamba na hayo anayoongezea pastor, dada ulikuwa na cha kuongeza? Ndio.
Kwamba mimi naona kama taji ni kama zawadi ambayo mtu anapata kulingana na kitu fulani amefanya. Kwa huwezi ukapewa taji umekaa tu, ina maana kuna kitu, na ndio maana wanapewa wana michezo
Walioshinda kuna kazi wameifanya.
lazima yani maana hiyo kuna kitu umekifanya mpaka ushinde, ndipo unapata kile, ni kama zawadi fulani ambayo inaendana na kitu ulichokifanya.
Okay. Kwa hiyo na sisi taji yetu
Kufanya kazi ya Mungu.
jamani, bahati mbaya kama hujui, tangu tulipokubatiza wewe mwenyewe ulipokea kazi. Haleluya. Kuna roho zitakufa kama usipoziendea, na Yesu anakudai. Haleluya. Twende tukafanye kazi. Baada ya kwaya nitakaribisha maswali kuhusiana na idara, kwa sababu siwezi kueleza idara mambo yote. Nikaribishe tu maswali nione uelewa wenu kwa maswali mlio nayo, alafu tutaendelea kidogo na muda wetu naona unaelekea kuisha. Kwaya, tupeni nyimbo mbili mfululizo, wakati watu wa Mungu wanajiandaa kufanya kazi ya kutoa machapisho. Mwaka huu tunapaswa kusambaza machapisho angalau kitabu kimoja upelekee mtumishi au rafiki yako kwa gharama ya chini, kwa makadirio ya chini, kitabu kimoja. Kwaya, karibuni.
Wa njozi, msingi ulio imara, miongozo yote huakisi nuru toka kwenye maandiko. Ndilo kanisa la Mungu, kanisa lililo hai, latumia maandiko limefunuliwa njozi, msingi ulio imara, miongozo yote huakisi nuru toka kwenye maandiko. Ndilo kanisa la Mungu. Shika msingi wote wa kanisa la Mungu, ni nguzo ya imani kwa watu wake Mungu. Shika msingi wote wa kanisa la Mungu, ni nguzo ya imani kwa watu wake Mungu. Msingi wa kanisa ni nguzo ya imani yetu, huongoza dunia nzima. Hilo ndilo kanisa la Mungu linalopaswa kutukuzwa. Msingi wa kanisa ni nguzo ya imani yetu, huongoza dunia nzima. Hilo ndilo kanisa la Mungu linalopaswa kutukuzwa. Msingi wa kanisa ni nguzo ya imani yetu, huongoza dunia nzima. Hilo ndilo kanisa la Mungu linalopaswa kutukuzwa. Msingi wa kanisa ni nguzo ya imani yetu, huongoza.